Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Chango wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu, na leo kwenye Isemeshe Asubuhi Yako ninao ujumbe unaosema tumepewa mamlaka ya kuponya kila aina ya magonjwa. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Marko sura ile ya 6 mstari wa 16 nitasoma. Anasema, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa. Lakini narejea mstari wa 17, anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo na kusema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa vitu vya kuwazuru havitawazuru, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini ambacho nataka kuzungumza? Kwamba kwa neno hili maana yake kwamba hatuna budi ya kusema kwamba Yesu Kristo ni mponyaji. Yesu ni Kristo ni mponyaji kwa kupitia neno lake, lakini neno Yesu Kristo ni mponyaji kwa kupitia watumishi wake, lakini pia Yesu Kristo ni mponyaji kwa kupitia imani. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, hatahukumiwa. Anasema yoyote yule mwenye imani ana uwezo wa kuweka mkono juu ya mgonjwa na akapokea afya. Na wala sio kuweka tu mkono juu ya mgonjwa, manake hata ye mwenyewe akiwa anaumwa ana uwezo wa kujiwekea mkono na akaumwa. Na sio tu kujiwekea mkono, hata yeye mwenyewe anaweza akajitamkia mambo na yakawa kama anavyojitamkia. Utasoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ile ya 37, maandiko yanasema kwamba Mungu akamwambia Ezekieli, akamtoa nje, alafu akamwonyesha kwenye bonde kubwa lililojaa mifupa mikavu. Alafu akamuuliza swali, mifupa hii yaweza ishi? Ezekieli akasema, Bwana wewe wajua. Mungu akamwambia, itabirie hiyo mifupa. Ezekieli akaitabiria kwa kuipulizia pumzi, manake akatamka neno katika ile mifupa, na hatimaye ile mifupa ikaweza ikajikaribiana ikajikaribiana mpaka wakawa watu, mwisho wa siku ikawa jeshi kubwa. Kwa kupitia kinywa, kwa kupitia imani. Ukiwa na imani una uwezo wa kubadilisha vitu. Na mimi nataka nikwambie, nguvu ya imani ni kubadilisha vitu kutoka kwenye asi mpaka kwenye chanya. Ukiwa na imani, chochote kile kinaweza kikabadilika juu yako. Ndio maana hata uumbaji wa Mungu uliumbwa kwa imani. Mbingu na nchi viliumbwa kwa imani. Mungu alitamka tu, yawepo kati ya nchi kavu na bahari, pakawepo kati ya nchi kavu na bahari. Pawepo na anga mianga miwili, jua usiku na mchana, pakawepo na mianga miwili usiku na mchana. Kila kitu kilichoumbwa kiliumbwa kwa imani. Na kwa imani hata Yesu alikuja kutumia imani. Tunaona hata alifufua Lazaro kwa njia ya imani. Alienda kaburini akamkuta Lazaro amelala tena ananuka. Maandiko yanasema akaenda akalia, alafu baadaye akamuita Lazaro akamwambia Lazaro, njoo toka nje. Lazaro akasimama na akatoka nje, aliyekuwa amenuka. Imani.
Imani, anasema ukiwa na imani kwa jina langu mtatoa pepo wachafu, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Waebrania 11:1. Imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya vitu visivyoonekana kabisa. Na mimi nataka nikwambie kuna mahali unaweza ukaongea vitu kwa njia ya imani, kwa sababu unaongea vitu ambavyo havionekaniki. Ndio maana hata si walokole, mimi nashangaa hata watumishi wa Mungu wanasema pokea gari, pokea. Sio kama wale watu wanakuwa wafanye kazi, wanafanya kazi, ila wanapoambiwa pokea kitu fulani, manake wanawekewa imani kwamba tunaweza tukafanya kazi, tunaweza tukafanya biashara mpaka tukawa na gari. Ile imani ya kusema napokea, mtu akitoka hapo anatoka na nguvu ya imani kwamba nimeshapokea gari kwa njia ya imani, ninaenda kusimama kwenye biashara au ninaenda kufanya kazi mpaka gari nililopokea kwa njia ya imani liweze kutokea. Ndio maana tuwe tunaelewa maana. Tunapokosoa mambo, hata si watumishi wa Mungu, tunapokosoa mambo lazima tuwe tunaelewa maana. Kwa nini tunasema pokea gari? Kwa nini tunaposema pokea nyumba? Haimaanishi kwamba nyumba inashuka tu hivi hivi, haimaanishi gari tu linakuja, ila tunamjengea mtu imani ya kuwa nacho hicho kitu. Hata mjamzito, mama, mimi nilishawahi kumwombea mama ambaye hajazaa kwa muda wa miaka 10, na nikamwambia tu mama, na kuombea. Nikachukua mkono nikaweka kwa imani, nikamwambia Baba, kuanzia leo kwa mamlaka ulionipa ninatamka kuanzia sasa tumbo hili likapokee mtoto katika jina la Yesu. Yule mama alivyotoka pale, sio kama alivyomwambia tu ndo mtoto akatokea, hapana. Ile kanuni ya kwenda kukutana na mume wake ilikuwa pale pale, ila mama alitoka ameamini kwamba nimetamkiwa nipokee mtoto na ninaamini nimeshapokea. Alipoenda kukutana na mume wake akapata mtoto. Baada ya miezi 3 akanipigia simu akaniambia tayari nina ujauzito wa mwezi mmoja. Maandiko yanasema pia kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya kwanza, Biblia inasema Ana alikuwa hajapata mtoto kwenye ndoa yake. Maandiko yanasema nini? Siku moja akiwa Shilo anaomba, anamimina moyo wake kwa Mungu, kuhani wake akasimama mbele yake akamwambia, Ana, utalewa mpaka lini? Ana akamwambia, pana, mimi sio kama mlevi, sijalewa, ila nimeumimina moyo wangu mbele za Bwana kwa sababu tumbo langu halijapata mtoto. Maandiko yanasema nini? Kuhani akamwambia, Mungu na akupe haja ya moyo wake. Ana akatoka pale akiwa ameamini kwamba kuhani ameshatamka kwamba Mungu anipe haja ya moyo wangu, tayari nimeshapokea imani. Kwa imani hii ninakwenda kukutana na mume wangu, ninaamini ninapata mtoto. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu ametamka. Na sisi watumishi wa Mungu, au nyie mnaojiita watumishi wa Mungu, kazi yenu ni kuwapa watu imani ya kufanya vitu visivyowezekana. Unajua kuna wengine wamekata tamaa, unajua kuna wengine wamevunjika moyo, kuna mwingine amekata tamaa ya kuwa na gari, akiangalia kwenye familia yao hakuna mwenye gari, kwenye ukoo wao hamna mwenye gari. Anaona mimi ni nani mpaka niwe na gari ikiwa walionitangulia wameshindwa, mimi ni nani? Lakini tunapomwambia mtu kwa imani, hata yaliyoshindikanika ndani ya ukoo, hata yaliyoshindikanika ndani ya familia, kwa kupitia wewe kuamini kwako jina la Yesu Kristo, ukiamini unaweza ukawa na gari. Yule mtu anaanza kupokea nguvu, anaanza kupokea nguvu ya kuwa na mtazamo chanya, anaanza kupokea nguvu ya kufanya biashara mpaka kufanikisha lile neno alilotamkiwa. Anaanza kupokea nguvu ya kuwa na mawazo mengine tena, kujiondoa kwenye wazo la unyonge, la udhaifu, mpaka kujiona yeye ni mtu ambaye anafaa na anaweza kufanikisha mambo yake. Kwa hivyo nguvu ya imani ni kugeuza mambo. Nguvu ya imani maana yake anaposema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na wenyewe watapokea afya, maana yake tutageuza kutoka kwenye ugonjwa mpaka kwenye uzima. Na mimi nataka niombe hapa, wewe ambaye unayenitazama umeumwa, siangalii Na sitaki ujijaji ninapokuombea. Mbona mimi ugonjwa wangu wa muda mrefu? Au mimi mbona tatizo langu la muda mrefu? Mimi mbona nimekata tamaa tokea muda mrefu? Mimi mbona tokea nimeacha kusali tokea muda mrefu? Usiangalie hayo. Amini ninachowaambia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 5, Biblia inasema mkuu mmoja wa sinagogi alikuwa anauguliwa na mtoto wake, na maandiko yanasema akamfuata Yesu. Yesu akiwa kwenye mkutano akamwendea akamwambia, mtoto wangu ni mgonjwa, naomba ukamwombea atapona. Yesu akamwambia usiogope, uwe na imani tu, tayari mtoto atapona. Baada ya muda kidogo watu wakaja kumwambia mkuu wa sinagogi kabla hajaondoka mbele ya Yesu, wakamwambia tayari binti yako ameshakufa. Maandiko yanasema Yesu akamchukua yule mkuu wa sinagogi akaenda mpaka nyumbani, akawakuta watu wanapiga ghasia ya kulia kwa sababu binti yake amekufa. Yesu akaingia ndani ya chumba ambacho alikuwa amelala maiti, imelala maiti, akawakuta watu wanalia, akawatoa nje, akawabakisha wazazi, alafu akamchukua Petro na Yakobo na Yohana, akafika kwenye kitanda, akamuita yule binti akamwambia, Talita, amka. Binti akaamka, akawapeleka kwenye mikono ya wazazi wake. Imani. Haya yote yalitumika kwa imani. Ndio maana uumbaji wa Mungu tofauti ni wa mganga. Mganga lazima akuvike ilizi. Mganga lazima akupe dawa. Mganga yeye hatumii neno tu bila kitendo, lakini Mungu anatumia neno. Hulituma neno lake kutimiza mapenzi yake. Mungu anatumia neno kwa njia ya imani, neno linafanikisha. Na nataka nikwambie kwamba umekata tamaa, biashara yako haiendi, umekuwa mgonjwa, umevunjika moyo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, au uzima wako unaanzia sasa. Nataka nikutamkie asubuhi ya leo, majira haya saa 12 hii, ujumbe uzima wako unaanzia sasa, au mwendo wako unaanzia sasa, au safari yako inaanzia sasa. Ukiwa na imani na neno ninalokuambia, unapoenda kumaliza mwaka huu utakuwa ni mtu wa tofauti. Kabla hujaupokea tarehe 1 mwaka 2025, utatoa ushuhuda kwamba nilimsikia pasta moja anaitwa Pastor Noel kwenye kipindi cha Chomoza, kwenye kipindi cha Chomoza, kwenye kipindi cha Isemeshe Siku Yako, akitamka neno la imani. Nilipolipokea neno la imani, hatimaye tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2025 nashuhudia makuu ya Mungu, nashuhudia matendo makuu ya Mungu. Na mimi nataka nikwambie, niko hapa mbele yako kwa ajili ya kuambukiza imani kwamba tumepewa mamlaka juu ya magonjwa yote, tumepewa mamlaka juu ya kila jambo lililoshindikanika. Hakuna jambo gumu, anasema kwa jina lake, na mimi niko hapa kwa jina lake. Ninamwamini, ninaamini neno na ninaamini ninachokisema kwamba kinaenda kubadilisha maisha, na sio kimebadilisha kwako tu, hata mimi mwenyewe nilipoamini nimebadilishiwa maisha mpaka nasimama mbele yako. Na ndio maana niko hapa kukuaminisha, sio kama mimi hakijabadilishwa, nimebadilishwa. Nimebadilishwa kwa kupitia watumishi wa Mungu walipotamka vitu vimetokea, lakini hata mimi mwenyewe nilipochukua imani kuna vitu vimetokea. Na hiyo imani ndio nataka na wewe sasa ubadilike. Nimeona watu wengi nikiwaambia vitu vinatokea, nikiwaombea wanaponywa, biashara zilizoshindikanika. Hata wewe ambaye uko mbele yangu, nataka nikuambie kwamba kuna mambo asubuhi ya leo, kuna mambo siku ya leo yanakwenda kuanza upya. Biashara yako inakwenda kuanza upya. Utakapokanyaga kwenye eneo lako la biashara, lazima ulikuwa upati wateja, ulikuwa unawapata wachache, wataongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Ulikuwa upati faida, ulikuwa unapata kidogo, inakwenda kuongezeka katika jina la Yesu. Wewe uliye mgonjwa, tamka leo na kutamkia, simama mahali ulipolala, mahali uliposhindwa, anza kutembea, utembee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe usiopata mtoto, upate mtoto kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unayeona kwenye ukoo, kwenye familia imekuwa duni, upokee uwezo wa kutenda mambo makuu katika jina la Yesu. Wewe unayeona biashara yako ni ndogo, lakini una maono makubwa na huwezi kufikia hayo maono kwa sababu hauna masponsa, Mungu anakwenda kufungua mlango wa masponsa mbele yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama Mungu aliweza kumtumia Musa kuigawanya bahari, Mungu anaweza kunitumia mimi kukufanikisha katika mambo yako yote. Na mimi nasema hivi, nimesimama kama Musa, nikuvushe katika mahali ambapo umeshindwa, nikuvushe katika mahali ambapo umelegea, nikuvushe mahali ambapo unataka kurudi nyuma, nikutazamishe yaliyoko mbele yako ni makubwa, tena ni makubwa na yanayowezekanika. Hata kama katikati hapa unaona kuna vitu ni vigumu haviwezekaniki, nataka nikwambie hivi, inawezekanika, inawezekanika. Hata kama unajiona ni mlemavu, simama na utembee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamini utakuwa umebarikiwa kwa jumbe huu, ninaamini utakuwa umebarikiwa kwa somo hili, ninaamini utakuwa umebarikiwa kwa maombi haya. Ni mimi mtumishi wa Mungu Noel David Nchango wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu. Namba yangu ya simu ukitaka kunipigia ni 0712 40 13 83, na namba yangu nyingine 07 45 45 46 70 20. Narudia namba ya kwanza 0712 40 13 83. Ukinipigia au unataka kutuma sadaka yako, tuma kwa hizo namba amba so nimekupatia, na Mungu atakuwa amekubariki. Kwa ushauri, kwa maombi, nipigie kwa hiyo namba, nitakufikia mahali ulipo kwa njia ya simu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.